Hasidi yojiona yeye bora kuliko yule aliyeneemeshwa, si ndio? Kwa nini yule kapewa sikupewa mimi? Kwa nini yule sio mimi? Yoyote unamsikia kwa nini yule sio mimi, mimi ndo bora, jua huyo amefuata tabia zile zile za Iblis. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ndo mbora kumshinda yeye. Kwa sababu pale maulama wasema yoyote aliyokuwa hasidi yuko kwa madhambi matatu mazito makubwa. Yakunu sakhitan ala man la dhanba la, kwanza anamchukia mtu ambao kwamba hana dhambi, maskini ya Mungu. Mtu alioneemeshwa na Mungu wao amchukia, ampewa neema. Kwani yeye ndo alimuhonga Mungu akamwambia nipe mimi usimpatie yule? Kuna mtu yuaongea na Mungu akimuhonga, nipe mimi usimpe yule. Sasa mbona wamchukia mtu ambao kwamba kapewa na Allah bila yeye kutaka? Leo tutaisoma Qur'ani atakuwa maasidi. Allah ashasema wa atakum min kulli ma sa'altumu, atawapatieni kila mnachomuomba. Sasa ikiwa yule mwenzako kapewa, jiulize nani kampatia, na wewe utafute kwa yule aliyempatia mwenzio ili akupatie na wewe. Hivi maasidi wanadhania ya kuwa Allah akimpatia kila mmoja atafilisika? Hivi maasidi wanadhania kuwa Allah yafanya budget kwa neema zake, yafanya budget, nampatia huyu simpe huyu, yafanya budget? La, lakini Allah anasema lau atatupatia sote, lau sote tutapewa, kila mmoja anaotaka neema yapewa, basi sote tungekuwa waovu. Someni aya, Allah anasemaje? Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Na lau Allah ataitandaza na kuieneza na kuifungua riziki kwa waja wake wote, basi watavuka mipaka, wafanye ufisadi katika ardhi. Lakini Allah anaiteremsha biqadarin ma yasha, kwa kiasi anachokijua yeye, kiasi hichi ni sahihi, na mtu huyu kupewa hili ni sahihi, mtu huyu sio sahihi. Wallahi, lau ingekuwa mahasidi kile wanachokitamani wanapewa, bila shaka wangejuta baada ya kukusudia kufurahika. Watu wa Karun, watu walipomwona Karuna na mijimali mengi walisemaje? Ya laita lana mithla ma utiya Qarun, laiti yetu sisi pia tungepewa mali kama hizo za Karun, tungekuwa tufurahika. Lakini walishukuru Mungu walichokitamani Allah hakuwapa. Walishukuru Mungu walichokitamani Allah hakuwapa. Baada ya kumwona Karun kadidimizwa katika ardhi, walisema laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, lau Allah angetuneemesha na sisi akatupatia tulichokitamani, pia sisi tungedidimishwa katika ardhi. Usitake kila unachokitamani Mungu akupe, utajuta. Wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair wa kana al-insanu ajuda. Ridhika na kile Mungu alichokupatia. Kwa hiyo dhambi la kwanza kubwa, asidi anamchukia mtu asiyokuwa na kosa. Shekhe, usio asidi. Wengi katika watu wamekosa kujiendeleza kimaisha kwa sababu wasema kuna asidi, kuna maasidi. Shekhe, hakuna dunia ambayo kwamba utakosa maasidi. Sehemu yote utapatikana maasidi. Na siku zote sifa ya asidi, unajua na sifa gani asidi? Siku zote asidi anamhusudu mtu anayefanana na yeye. Khatibu hawezi usudiwa na konda. Huwezi pata. Khatibu atahusudiwa na khatibu, na mkulima atahusudiwa na mkulima mwenziwe. Siku zote asidi yako ni mtu mfano wako eti. Na hilo ndio dhambi kuu ambalo kwamba Allah kaasiwa nalo mbinguni, na ni dhambi kuu ambayo kwamba Allah kaasiwa nalo ardhini. Siku zote ukipata wenye kukuhusudu Shukuru, na ukikosa wenye kuhusudu ujue umefeli katika maisha. Ukipata wenye kukuhusudu shukuru, na ukikosa wenye kuhusudu ujue ushafeli katika maisha, kwa sababu hausudiwi isipokuwa mwenye neema, na aliyokosa hasidi hana neema. Ndio mshairi akasema, ma abani illa alhasudu wa tilka min khairi almaayibi wa idha faqadtu alhasidina faqadtu fi dunya almatayib. Asema hajanitia dosari mimi isipokuwa hasidi yangu, na huku kupatikana mahasidi ni mambo ya aibu, lakini yaliyokuwa na uzuri ndani yake. Na nikikosa mahasidi basi kweli nimekosa mazuri katika dunia. Kosa mahasidi, shekha, hauna chochote kizuri katika dunia wewe.